Ushindi wangu na ushindi wako hautegemei akili zetu tulizonazo na mipango ya kibinadamu. Inategemea ratiba ya mbingu ilivyoweka, na mtumishi yule anapotii ratiba ya mbingu ndipo wewe na kizazi chako utakuwa salama, my friend.
Your work and my work does not depend on our mindset, but depends on what the servant of God is listening or getting from the Lord God Almighty. That's when we will get a victory.
Kumbuka Methali 3 mstari wa 33 inasema hivi.
Remember, Proverbs 3 verse 33 says this.
Nasema laana ya Mungu iko katika nyumba ya waovu,
It says, the curse of the Lord is in the house of the evil,
lakini yeye huyabariki maskani ya mwenye haki.
but he is blessing the dwellings of the righteous.
Wako watu wenye laana ya Mungu.
There are people with the curse of God.
Wanakuwaje na laana ya Mungu? Na hasa hili ni grupu la watumishi watendakazi ambao wameanza kuzoeshwa vipawa ama kuanza kufanya Mungu kuanza kutembea nao huku akiwapima, kuwaangalia.
How do they get a curse of God? Mostly the servants of God, those who God is working with them while testing them.
Hao watu ni watu ambao wameanza kuona utukufu wa Mungu ukifanya kazi pamoja na wao.
They are the people that have already started seeing the glory of God working with them.
Hao ni watu ambao wanaanza kuona Mungu akiwatumia na watu wanafunguka na watu wanapata majibu yao.
These are the people that they've started seeing God using them, and people are being released and people getting their answers.
Na wanapoona mambo hayo
As they see those things, they start beating their chest.
wanaanza kujipigia kifua. Wanaona ni sisi hapa,
They start seeing it's us.
na kujifanya kama vile wao ndio wanafanya hiyo kazi.
And they are making themselves to be like the ones who are doing the work.
Wanaona wao ndio wanatenda hayo matendo.
They see like they're the ones who are doing the acts.
Na watu wa aina hiyo, wakati huu ambao ninaongea mwaka huu, wamejaribu kumtafuta Mungu, wanautafuta uso wa Mungu,
And those type of people, this time as I'm speaking, these type of people have been trying to seek the face of the Lord.
lakini kila kitu ni kama kimeziba,
It's like everything is closing.
hakifunguki.
Nothing opened.
Wakijaribu kuhubiri kama nyuma ambayo ilikuwa utukufu wa Mungu unajifunua, hawaoni.
As they're trying to preach as they were doing before and the glory of God was revealing, they don't see.
Hiyo ni laana ya Mungu, haiondoki kwa sababu ulikosana na Mungu.
I want to tell you, this is the curse of the Lord, and it will not go out because you mess up with God.
Sababu Mungu alipotokezea tu kidogo, watu walijiinua, walijisifu, waliona kama ni wao ndio wanafanya hayo.
When God came a little bit, people started getting pride and saying it's those things, they are the ones who did it.
Ngoja nikwambie jambo lingine kama unaweza kanisikiliza.
Let me tell you another thing if you can't listen to me.
Pia ziko laana za kuzimu.
Also, there are curses from hell.
Ziko laana za kuzimu
There are curses from hell.
ambayo kuzimu huwa inainuka kutamkiaga watu maneno mabaya, njia zao, watoto wao, uchumi wao.
Hell rises to speak bad words to their families, to their kids, to their finances.
Wanaharibuje?
How do they destroy?
Kuzimu inalaanije wanadamu?
How does hell curse people?
Kuzimu inalaanije uchumi wa watu?
How does hell curse your finances?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Wafuatiliaji wa Biblia wanaelewa.
Those who follow the Bible, they understand.
Mtumishi mmoja ambaye alikuwa ni mfalme
One servant who was a king, his name was Saul.
anaitwa Sauli. Mungu ndiye alimchagua Sauli.
God chose Saul.
Na wakati alimchagua Sauli,
And when he chose Saul,
ikafika mahali akaacha kumsikiliza Mungu aliyemchagua.
it came to a time where he stopped listening to a God who chose him.
Akaanza kuendesha vitu kimwili, kibinadamu.
He started doing fleshly or humanly.
Kadri alivyoendelea hivyo ndio akaharibikiwa.
As he kept doing that, he was destroyed.
Akiuliza watumishi wake ili Mungu anasemaje, Mungu naye akanyamaza juu yake.
When he was asking his servant, what does God say this? And God was quiet.
Mwisho akawauliza watu kupeleleza, nitapataje mchawi ambaye ataniambia mambo yangu?
In the end, he asked, where would I get a witch who will tell me my things?
Akaambiwa kuna mchawi mmoja kule eneo linaloitwa Endori.
They told him there's a witch in a place where it's called Endori.
Mfalme Sauli akaondoka usiku mpaka akafika huko.
The king Saul went at night To there.
Alipofika akajifunika vazi ili asionekane kama yeye ni mfalme, akajifunika akajifanya kama mtu wa kawaida.
When he got there, he hid himself so that he may not be found that he's a king. So he went like a normal person.
Ndipo yule mchawi wa Endori akamwambia,
That's the witch of Endori told him,
hata kama umejifunika lakini najua wewe ni nani.
although you hid yourself, I know who you are.
Kwenye ulimwengu wa roho lazima shetani anajua wewe ni nani, Mungu naye anajua wewe ulikuwa nani.
In the spiritual realm, the Satan knows who you are and God knows who you are.
Kilichotokea, akamwambia mimi nakuapia.
What happened? He told, I'm telling you.
Kwa sababu kule nyuma alipokuwa na Mungu aliwaua wachawi, alipiga marufuku kazi za kiganga, lakini sasa anawatafuta wachawi. Ndipo mchawi akamwambia, niapie, maana wewe utaniua, uliua watu wengi wa aina yangu. Akamwambia, nakuapia, hakuna mtu atakaye kugusa, mimi ndio nimekuambia, lakini sasa unataka nikufanyie nini? Akasema, nataka nilikuwa niongee na Samueli. Na Samueli kipindi hiyo, nabii Samueli alishakuwa amekufa.
So prior to that, when he was listening to the voice of the Lord, he used to kill the witches and those who worship devil. But now, since he left the voice of the Lord, the witch told him that, swear to me that you will not kill me. He said, I will not kill you. So he said, what do you want me to do? He said, I want you to raise a spirit of Samuel.
Haleluya. Akamwambia, unataka nikutolee nani ili aongee nawe? Akasema, namtaka nani? Nabii nani?
He said, I want Samuel, a prophet Samuel.
Nabii Samueli. Na wakati huo Samueli si alikuwa ameisha kufa?
And that time Samuel had already died.
Kwa hiyo kilichotokea, nachotaka kuambia jinsi kuzimu navyo laani watu.
What happened? I want to tell you how the hell cursed people.
Yule mwanamke akaita ule mzimu katoka kama Samueli
The witch called that ancestral spirit came out like Samuel
na akaongea na Sauli.
and spoke to Saul.
Ule mzimu kamwambia Sauli hivi,
That spirit told Saul this: why are you looking unto me?
kwa nini unanitafuta mimi? Ikiwa Mungu amekukataa, kwa nini unanitafuta mimi?
If God rejected you, why are you looking unto me?
Mzimu unatolewa kama Sauli kwa mganga wa kienyeji kule Endori kwa mchawi.
The ancestor or the spirit came out by the voice of the witches.
Ndipo ule mzimu kamwambia hivi,
That's what that spirit or the idol said.
ambao ulijifunua kama sura ya Samueli nabii,
That came revealed like a face of Samuel, a prophet.
akaambia leo hii, maana yake kukicha asubuhi, leo hii
He said, today, meaning when it came to dawn, today,
utakuwa pamoja nami.
you will be with me.
Maana yake atakufa na yeye, atakwenda kuzimu na sio kwa Mungu.
Meaning he will also die. He will go to hell, not to God.
Kesho yake vita vikatokea, Sauli akajitanguliza. Nataka niwaulize, alikufa au hajafa?
The next day there was a battle and Saul went ahead. Did he die or not?
Angalia, sio yule mwanamke mchawi wa Endori ndio alikuwa anamtabiria, alimtolea mzimu unaitwa Samueli, naye akatabiri, na baadaye Sauli alikufa sawasawa na ule mzimu ulivyosema. Ndio maana nataka nikwambie hivi, kuzimu huwa inatoka na kulaani watu uchumi wao, kulaani uzao wao, kulaani njia zao, kulaani kila kitu, na baadaye isiposhughulikiwa unakuta watu wamepita kwenye hayo.
It's not the witch who cast Saul, but it was that idol spirit that came out as Samuel. And that's how the idols comes and curses the people's finance, people's lives.
Haleluya. Hilo ni jambo la ngapi? La jambo la pili nikwambia na la tatu.
This is the second thing I will tell you.
Na kudokezea tu nikupe na la tatu.
I'm just giving you a hint.
Ukiokoka ndio mwanzo wa Mungu kufunua siri ili ubaki salama.
When you get born again, it's the beginning of God to reveal his secret so that you may be safe.
Vinginevyo watu wengi wameokoka, wanampenda Yesu na wanakufa, na wanakufa uchumi wao, wanakufa afya zao, na wakifa utaenda mbinguni, lakini utaenda kabla ya wakati. Lakini nataka nikuambie watu wa Mungu walioishi kama akina Nuhu waliishi miaka 750. Lakini nataka nikuambie hivi, leo nani anaishi miaka hata 120? Utamkuta hata anatolewa kwenda kuoteshwa jua, kufanywa nini. Nataka nikwambie Mungu anataka kuleta utofauti kwenye maisha yako na kwenye kizazi chako. Laana isiwepo katika njia zako.
There are some people may ask, what kind of seminar is this? But I'm telling you, once you know this secret, that's the beginning of God to bring back your blessings and your life. And a lot of people never go to the age like how Noah went. But if you listen to this, and the Lord is going to restore your life.
Kuna watu walilaaniwa na mababu zao.
There are people who were cursed by their grandparents.
Ni laana ya mababu.
It's the curse of the grandparents.
Na nielewa kitu nasema.
Do you understand what I say?
Alipoitoa hiyo laana, alitoa akiwa mwanadamu.
When they gave those curses, they gave when they were human.
Unamkumbuka Nuhu?
Do you remember Noah?
Nuhu ambaye alitoka kwenye safina.
Noah, who came from the ark.
Nuhu alipotoka kwenye safina akaanza kulima mizabibu, akaanza kufanya kazi pamoja na watoto wake. Siku moja akatengeneza kilevi, akalewa, akanywa, akajikuta ameacha nguo, akawa uchi. Mtoto wake ambaye anaitwa Ham, moja ya watoto wake wale watatu, moja wapo alikuwa anaitwa Ham, akaona uchi wa baba yake. Alipoona uchi wa baba yake, badala kumfunika akakimbia kwenda kuambia kaka zake Shem na mwingine anaitwa nani? Jafet. Hamu akaenda akawaambia. Wale alipoambia akasema, baba yuko wapi? Yuko pande huu. Wakachukua vazi wakajifunika namna hii kama mgorore namna hii, wakaenda hivi polepole. Daddy, uko wapi? Uko hapa. Uko wapi daddy? Uko hapa. Wakamwachia hiyo nguo pa ili wasione uchi. Baba yao akarevuka kwenye ulevi ule. Aliporevuka akajua mtoto wake mdogo anaitwa Hamu ameona uchi wake. Sikiliza, kutoka hapo akamlaani Hamu, akasema kutoka leo Hamu utakuwa mtumwa wa Kanaani, utakuwa mtumwa wa kina Yafet.
Like we see after the flood, Noah was drunk. He made the great, he was tilling the land and then he made wine. He was drunk. After he was drunk, his son, the younger one, saw his nakedness. After he saw his nakedness, he went to tell his brothers. And his brothers took the cloak and went to put on their father so they may not see the nakedness. But when the father woke up, understood that the younger one saw his nakedness, and the father cursed the young one.
Ni sawa si sawa? Aliporevuka kwenye ule ulevi alimlaani au hajamlaani? Sasa na wale watoto, kumbuka dunia ilikuwa imeisha. Yule mtoto anayeitwa Hamu ndio wakawa baba wa Kanaani, ndio wakaanza uzao. Sikiliza, ndio maana unaweza ukaona ukoo mwingine, familia nyingine, kizazi kwenda kizazi hawezi kufika hata form 4. Kizazi kwenda kizazi huwezi kumiliki mali. Kizazi kwenda kizazi hawawezi kukaa na watoto, hawawezi kukaa na waume zao. Kizazi kwenda kizazi ni ulevi tu. Sikiliza, unaweza ukawahukumu unavyotaka, hata wakisoma hawezi kwenda kusogea mahali. Kuna laana ilitamkwa na mababu, na lazima mahali penye agano huwa linavunjwa kwa agano.
Amen. So you see, there are some families, generation after generation, they have cursed. They don't cross. They don't reach to maybe secondary school to form 4. You may blame them or judge them, but because they may have the curse before. So that's why we need God to help us so that we get out of the curses that were cursed before.
Hebu mpe Yesu makofi kama mela.
Clap for Jesus if you understand.
Ningeweza kukuambia mambo mengi
I could have told you a lot of things, and you may be a witness of those.
ambao na wewe ni shahidi. Kwani kwenye familia zingine wanakufa kabla hata wakati wake.
In other families, they die before time.
Wanafikiri hawampendi Mungu?
Do you think they don't love God?
Wanafikiri Mungu hawapendi?
Do you think God does not love them?
Sikiliza, hata kama wewe ni Mtanzania mwenzangu au wa taifa lolote ambao una halali, sikiliza, kukiwa na hatia, hata kama watu wanakupenda, utakamatwa kupelekwa kushtakiwa au hutashtakiwa.
Let me tell you, if although you are, maybe you may be a Tanzanian like me, but once you are guilt, do you think they will take you to be judged or not?
Watakwambia bwana, una mashtaka ya kwenda kujibu.
They say you have these accusations you need to answer.
Utatembea kama uko huru, lakini unakwenda kwenye mashtaka.
You will walk like you're free, but you're going to the accusations.
Ndio maana watu wengi wanatembea wako kama mazezeta.
That's why a lot of people are walking like insane.
Wangapi wanajuaga kuna wanadamu wengine wana maagano ya kuzimu? Yaani wanafanya kazi na kuzimu na wanaamini wanapewa masharti, wana maagano ya kuzimu. Wako au hawako?
How many and knows that there are some people have a covenant with hell? Although they work, but they have covenant with hell.
Sasa ngoja nikwambie wanaletaje laana kuzimu kupitia hao watu.
Let me tell you, how do they bring curse through these people?
Wanaweza wakaagizwa
They may be ordered From hell.
na kuzimu Hawa ambao wanamtumikia kuzimu shetani
Those who are working with hell, Satan, they get ordered.
wanaagizwa, wanakukaribia wewe ambao wanaona kwenye ulimwengu wao roho ya mafanikio yako.
They will come close to you. They see that you are blessed.
Wanaweza kukaribia wewe ambao wameona utumishi wako katika ulimwengu wa roho. Mungu amekuitia nini, nyota yako, kibali chako.
They may come close to you who they see that what God has called you to, your stars, your favor.
Wanaweza kukaribia hata ukiwa bado uko shuleni, ni mtoto mdogo, lakini wenye ulimwengu wa roho wanajua wewe utakuja kuwa nani.
They may come close even when still you are in school, because in the spiritual realm, they know who you will become.
Mmojawapo wa kazi ya kuzimu ili kuleta laana,
So the work of hell is bring a curse.
wanawatuma wale ambao ni mawakala wao,
They sent those who were their agents.
wanawapa chakula, wanawapa fedha, wanawapa kitu fulani.
They give them food. They give them money. They give them something.
Wanapowapa, ukala chakula hicho, ukatumia chombo hicho, kuzimu inaanza kunena laana.
As they give them, when you eat that food and use that vehicle, the head starts speaking curse.
Ikasema huyu mtu ana cha kwetu
It says, this person has our thing.
na halali, maana kiko kwenye mwili wake,
And it's because it's in
kiko kwenye himaya yake, ni cha kwetu, hastahili kuishi, hastahili kufanikiwa, ana cha kwetu.
their property. It's ours. They're not deserving to live. They're not deserving to prosper. They have ours.
Watu wengi wamekufa kwa namna hiyo.
A lot of people have died because of that.
Hivyo unanielewa?
Do you understand?
Ngoja nikupe hivi, maana unajawa na tafsiri nyingi, maana ufahamu wako hujakaa sawa.
Let me tell you this.
Nisikilize nikwambie.
Listen to me.
Wana wa Israeli ni taifa la Mungu.
The Israelites are the nation of God.
Wanatoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi.
They're coming from Egypt, to the promised land.
Wakati wanaanza kuingia nchi ya kumiliki ahadi,
As they started going to the country of the promise,
wakakutana pale na ukuta wa Yeriko.
they encountered the wall of Jericho.
Walipokutana na ukuta wa Yeriko,
They saw the wall of Jericho.
Mungu aliwaongoza, kila mtu anajua, wakashinda.
God led them, everybody knows, and they won.
Lakini Mungu aliwapa warning kabla,
But God gave warning before.
aliwapa onyo kabla.
He gave them warning before.
Aliwaambia hivi, mtakapoingia mkamiliki hapo,
He told them this. As you enter to take it captive,
msichukue kitu chochote kilichowekwa wakfu kuzimu.
don't take anything that is consecrated in hell.
Kuna mtu amenisikia kitu nimesema?
Does anybody hear what I say?
Mungu yuko na taifa lake la Israeli, Wayahudi ambao wameridhiwa na Mungu. Mungu anawatahadharisha, ambia pale mimi naenda kuongoza namna ya kushinda vita, lakini mkiingia kuwapiga wale watu na kuteka vitu vyao, angalia msichukue kitu chochote kilichowekwa wakfu na kuzimu.
God, with his nation, he led them to go there and they conquered. But he said, once you get in, do not take anything that's consecrated to hell.
Maana yake kulikuwa na ishara ambayo wamepewa kwamba kitu hicho kitakaakaje, mtakitambua tambuaje.
Meaning there was a sign that that thing will look like this way.
So namkumbuka mtu mmoja anaitwa Akani.
Do you remember a person called Achan?
Yeye akaenda kaona joho moja zuri, akalichukua akalificha. Kwa nini unaficha kama hujatambua ishara kwamba hii kitu ni cha kuzimu?
He saw a tunic that was very good. He took it and hid it. Why are you hiding what if you do not know that this thing is not good?
Si ndio Biblia inavyosema hivi, watu wa Mungu?
Is that the way the Bible says, people of God?
Alichukua na kwenda kuficha au hajaficha?
Did he take it and hid it, or he didn't do that?
Kwa nini unaficha nyara na wakati ulikuwa unajua Mungu amewapigania na mnachukua nyara za kila namna? Lakini kile alijua kabisa hiki kitu ndicho tulichoonywa na Mungu, lakini kwa kuwa ni kizuri na yeye akatekewa ufahamu, akakiiba akaenda kukificha.
Why are you hiding a spoil while you have already taken a lot of spoil? But he knew this is what the Lord says we shouldn't take, but he took it and hid it.
Kutoka hapo kuzimu ikawa na uhalali naye.
From there, hell was having legal right with him.
Nakwambia hapa uchomoki.
You know, here you're not getting out.
Hata kama we ni wa taifa la Mungu, hata kama umejaa Roho Mtakatifu, hapa uchomoki.
Even if you are the nation of God, even if you're full of the Holy Spirit, here you're not getting out.
Baadaye likatoka tangazo,
Later on it came announcement.
wanaambiwa na Joshua,
They're being told by Joshua,
jamani, Mungu anasema kuna mtu amechukua kitu kilichowekwa wakfu na atokezee hicho kitu Akitoe.
God is saying There is somebody who took something that was consecrated to hell. Bring it out.
Na kuuliza kanisa, alikitoa?
I'll ask you at church, did he take it out?
Mungu akasema mimi nawajua Bwana, ajisalimishe kwa hiari hata atubu basi, lakini kwa sababu kimemshika kwenye ulimwengu wako wa roho hakiwezi kutoka, maana kina uhalali. Kwa hiyo Mungu akafanyaje? Akasema basi hamtaki kutoa kwa hiari, hamtaki kutubu kwa hiari, sasa fanya hivi, ipite kabila kwa kabila. Ilipopita kabila kwa kabila, kabila ya kwake ikakamatwa.
So when God said, willingly surrender what you have, he didn't do that because he was already captured with the thing that he was holding. So God said, that's a tribe by tribe, his tribe was taken.
Ikapita jamaa kwa jamaa kwenye hiyo kabila, jamaa ya kwake ikakamatwa.
I took family by family in that clan, and his family was taken.
Mwisho akakamatwa Akani.
In the end, Achan was captured.
Angalia hiyo laana ya kuzimu inavyokamata watu.
See the curse of hell, how it captures people.
Alipokamatwa Akani,
When Achan was captured,
sio peke yake, na watoto wake na mke wake ambao wao hawakuhusika, maskini.
not only him, but his children and his wife who were not involved.
Ndipo akaambiwa na Joshua,
That's when he was told by Joshua,
kwa nini umetaabisha Israeli na msafara ukasimama kwa ajili yako na jambo hili limetangazwa na kutangazwa, kwa nini? Akaanza kusema, Bwana, imepanda imeshuka. Akaambia kalete hilo joho. Akaenda akafukua mahali lipo likaletwa. Nataka nikwambie mwisho wa Akani ambaye ilikuwa ni taifa la Mungu alifanywaje?
So Joshua was asking, why did you do this? So he's explaining here and there. But I want to tell you, what was the end of the clan of Achan?
Aliuawa hajauawa?
Was he killed or not?
Hello? Aliuawa peke yake au na familia yake?
Was he killed by himself or with family?
Kuzimu imetegea namna hii. Maajenti wakubwa ambao wamefanya maagano wanatoa misaada, wanatoa fedha, wanatoa vyakula. Vikishaingia kwenye himaya vinakukamata. Vikisha kukamata, my friend, utaona mtakufa moja baada ya mwingine, mtakufa uchumi moja baada ya mwingine, mtakufa kazi zenu moja mwingine.
This is what the agents of hell, they do. They bring gifts, they'll bring you money, they'll bring you things. Once you take those things in, you get captured with your family.